Ya usiku umepumzika, ufunuliwe jambo.
YesuWaTongaren kama anavyojulikana na wenyeji wa Luhokwe amegonga vichwa vya habari hivi karibuni.
209, kuanzia 208 209, sauti ikasema hivi, mwanangu, utukuzwe duniani kwa miaka 77. Sahau hilo jina. Hapa naamini ya kwamba tunaposema salamu za Yesu, sisi wote
Amina.
Watoto nao
Amina. Kisa cha hivi punde kikiwa ni kugeuza maji kuwa chai. Katika boma lake nabii huyu, mafunzo ya kidini yalikuwa yanaendelea kama kawaida, huku waumini wakionekana kuheshimu dini yake. Kwa kuuliza ni akina nani, tulijuzwa kuwa hao ni manabii ambao wamekuwa wakifunga kwa siku kadhaa.
Malaika Naftali miongoni mwa nyota 12 usawa wa nabii Yakobo. Asifiwe Mwokozi.
Amina.
Nasema ni
Kilichotuvutia ni jinsi boma hilo lilikuwa na vyumba vyenye miundo tofauti, huku nabii huyu akitueleza kuwa kila jengo lina maana yake. Tuliweza kuingia ndani ya kanisa lake ili kupata picha kamili ya jinsi anavyoendeleza ibada yake akiwa amezingirwa na manabii 12, 6 upande wa kulia na 6 upande wa kushoto.
Hata wakati uno tunaona mpaka waandishi wa habari nao wanaingia kwenye hema. Lazima dunia itajua Yesu amerejea. Salamu za Yesu. Amina.
Baada ya mahubiri, Yesu huongoza waumini kuzunguka kanisa mara 7 kwa nyimbo wakisakata densi. Katika mkao na nabii huyu alisimulia kuwa alianza huduma mwaka 2009 baada ya kushikwa na Roho Mtakatifu na kutaja kuwa yeye ndiye mwalimu halali wa neno la Mungu.
Sheria ya kwanza, mtu akiingia mahala hapa atii sapato. Sheria ya pili, silazimishi mtu kuniita Yesu. Wale wanaoniita Yesu wametokezewa na Mungu. Fata laini ya siri. Hawa ukiwaona wenye mavazi hawa, wingu limeshuka wakashuhudia. Mfano nimetaja mama, ameona maajabu. Ameona maajabu. Mpaka siku moja akaniambia, kumbe hii ndio mimi nilikuanga kwetu nikiwa mtoto, ni mchana napika nduru naona jua inakuja inakaa kwa miguu yangu.
Mazungumzo yalipozidi kunoga, huku nabii akitusimulia mbivu na mbichi katika utendakazi wake kama nabii.
Imeandikwa kwa Walawi 11:6 kuendelea. Walao nguruwe wote pia sehemu yao ni jehanamu na sungura. Hawapaki lipstick. Hawaweki pete ya harusi mkononi, hiki kipete hiki. Ring. Pete ni Biblia. Maana inasema malasi iheshimiwe. Ndoa na iheshimiwe, usimtamani mume wa mwingine wala mke wa mwingine. Lakini haka kapete ni chapa ya mnyama. Vikitengenezwa vikimalizika, mizimu hutoka kwa Red Sea na Pacific Ocean inaitambikia ndio iwekwe kwa viwanda kwa matuka. Imetia ndani japa muhuri wa mnyama.
Aidha, mkewe nabii huyu alikuwa na haya ya kusema.
Mimi tangia Yesu tuanze kuishi pamoja na yeye, maisha imekuwa sawa, sijaona jambo lolote ambalo li kinyume. Hakuna mpapa wala mumama, wote ni roho. Na roho ya Nabii Benjamini imo ndani mwangu, ndio inayotenda kazi ndani mwangu. Ndiposa naitwa Nabii Benjamini. Kwa maana Baba Mungu hana mipaka yoyote kule juu mbinguni. Wale waliopigana vita na wakashinda, wakaitwa watakatifu, kwake Baba Mungu ni kazi tu moja.
YesuWaTongaren sio wa kwanza kuwa na sifa kama hizi kutoka eneo la kaunti hii ya Bungoma. Kulikuwepo na Jehova Wanyonyi aliyefariki na sasa Nabii Yohana wa tano. Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.